Ya Kilifi baada ya katibu wa kaunti Martin Mwaro kufurushwa kutoka katika ofisi yake kufuatia kupigwa kalamu na gavana wa kaunti hiyo Gideon Mung'aro. Martin Mwaro alipigwa kalamu na gavana wa Kilifi kwa tuhuma za kutokuwa mwadilifu. Aidha, zogo hili lilizidi huku mlinzi wa Martin Mwaro akilazimika kutoa bastola ili kutuliza hamaki ya wanasiasa na wawakilishi wadi waliokuwa wakimfurusha ofisini. Wandani wakosoaji wa gavana Gideon Mung'aro wamewataka wawakilishi wadi katika kaunti hiyo kuwajibikia majukumu yao na kukataa kutumika kisiasa na uongozi wa kaunti.
Kukaja wanasiasa pale ndani. Walipoingia wale wanasiasa wakaanza ku shout nitolewe, kwamba atolewe, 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 na kukazuka vurugu, na kweli nikasukumwa nikatolewa nje ya ofisi. Mimi I have nothing personal against His Excellency the Governor. This is about me, is about my reputation, and I must clear my name.
Wakamharass na kumsukuma, they were so physical, they really assaulted him mpaka tukashindwa hii vurugu, these are MCAs, hawa ni waheshimiwa ama ni goons? Tukashindwa hawa ndo wanawakilisha wananchi katika community ama ni wakora wamekuja in the names of MCAs. So the picture was really bad. Sisi wenyewe ambao tulikuwa tumefuata document za kiofisi tumeshtuka like.
Katika kaunti hii hatutokuruhusu Mwaru aingie mahali popote, na akionekana sisi tutapambana naye. Tumefunga mambo yake kabisa.
Tunajua kwamba alikuwa amepeleka hino kesi yake kotini. Kwa hivyo na hata tukaona koti vile ilivyo toa majibu kwamba aweze kuketi kando mpaka wakati wa uamuzi wa kesi.
It is clear kwamba ma MCAs wa Kilifi County wameacha majukumu yao ya kuhudumia wananchi wao na sasa wanahudumia interest ya gavana. Na interest ya gavana huenda ikawa sio interest ya wananchi hivi sasa.
Ndio kizaazaa kilichoshuhudiwa maeneo hayo. Kwingineko ni kwamba